Kwa taarifa hiyo, Tanzania imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya magonjwa yanayotokea kwa kundi dogo la jamii, huku ikibainishwa kwamba Watanzania wengi hawana ufahamu wa magonjwa hayo licha ya athari zake kwa maisha ya binadamu. Tupate taarifa zaidi.
Wakati wa maadhimisho hayo jijini Dar es Salaam, madaktari bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka hospitali za taifa Muhimbili na Aga Khan wameelezea chimbuko la magonjwa hayo ambayo kitaalamu yanafahamika kama rare diseases, pamoja na changamoto ya vifaa tiba katika kuyakabili, ambapo wametoa wito kwa serikali na wadau wa sekta ya afya kutengeneza sera na mipango sahihi ya kushughulikia magonjwa hayo ambayo chimbuko lake ni kurithi kutoka kwa wazazi, hata kama wazazi wenyewe hawana dalili za magonjwa hayo.
Kuna test nyingi zinazotakiwa kufanyika, zingine ni ghali sana, zingine ni finyu, hazifanyiki huku. Kuweka maabara kugundua magonjwa yaliyokuwa rare nayo ni changamoto, kwa sababu huwezi ukaweka maabara ukatest au ukapata diagnosis ya mtoto mmoja au wawili au watatu. Kwa hiyo inabidi mtoto apelekwe nje. Ukienda wizarani watasema sisi hapa tunakabiliana na magonjwa ya moyo na nini na nini, hii gharama.
Kwenye rare diseases ni muhimu ku understand kwamba kila nchi au kila sehemu ya dunia ina rare disease zake tofauti. Nikitoa mfano, one disease we are very familiar with hapa Tanzania is sickle cell. Right? Wagonjwa wote, watoto wengi wana ugonjwa sickle cell tunavyoita Kiswahili. Kwetu sisi sickle cell sio rare disease, it's common. Nchi zingine za Europe sickle cell ni rare disease because kwenye population yao haitokezei sana. Similarly, kuna ugonjwa kama cystic fibrosis. Nchi za Mediterranean it's very common, kwao sio rare disease. But ikitokezea Tanzania, we consider it a rare disease because it's not so common. So haya kwa ufupi ni maelezo yangu kuhusu what rare diseases are.
Naye Bi Sharifa Mbaraka ametoa ushuhuda wa namna walivyokabiliana na changamoto ya magonjwa hayo kwa watoto wake wawili waliopatwa na maradhi hayo na kulazimika kutafuta tiba ndani na nje ya nchi hadi kuokoa maisha yao.
Labda pia kwa kuomba kwamba jamii kwamba wasivunjike moyo, wanatakiwa pia, kwa vile Tanzania tuna tabia ya kuficha maradhi, kwamba tunao watoto wa namna hii ndani ya nyumba, lakini tunaona aibu labda, ama pia cost. Tunajua kwamba hizi maradhi haya ambayo yalikuwa hayatibiki yana bill zake zinakuwa kubwa, matibabu yake ni gharama.
Kwa mujibu wa mratibu wa maadhimisho hayo Monica Joseph, Bi Sharifa amedhamiria kuanzisha taasisi itakayokuwa na jukumu la kujenga uelewa kwa jamii kutambua magonjwa hayo yasiyotambulika mara moja. Fauzia Yusuf, Channel 10.